Issue inakuja kwamba Kagoma alisign double contract na Yanga walimwekea pesa baada ya mchezo wa fainali iliyopigwa Zanzibar kati ya Yanga na Azam.
Okay.
Unakumbuka ile fainali ya FA. Goli alifunga Azizi, eh? Yanga wanashinda extra time. Kesho yake Yanga walimwekea hela Kagoma. Kwa hiyo Kagoma alikuwa anafungwa zaidi na Yanga. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba waliingilia deal, wakaongeza dau, wakamchukua Kagoma. Lakini kisheria Yanga walikuwa wana haki. Sasa mwisho wa siku haki kama inafata mkondo, hakuna namna sheria itakaa pembeni. Imebidi busara itumike ili kuweza kumaliza huo mgogoro. Unless kama sheria zingefuatwa, basi Kagoma sasa hivi alitakiwa kuwa Yanga.
Kwani sheria za double signing zinasemaje ukidouble sign?
Ina depend. Unaweza ukasign pre-contract na klabu fulani and then kuwepo na kipengele cha 100% kujiunga na hiyo timu kwa muda fulani, yani kipindi fulani kikifika inabidi ujiunge na hiyo timu.
Kwenye hizi double signing za Kagoma ya Yanga na ya Simba utofauti wake ulikuwa vipi? Ipi ambayo alisign ya moja kwa moja ama kuna moja alisign ya double nani pre ya awali?
Awali, awali free. Yeah.
Kwa sababu Kagoma alikuwa na mkataba na nani? Na Singida.
Yeah.
Mkataba wake ulikuwa bado haujaisha. Umeona eh? Lakini makubaliano yaliyokuwepo ni kesho yake Yanga walimwekea hela Kagoma. Kwa hiyo Kagoma alikuwa anafungwa zaidi na Yanga. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba waliingilia deal, wakaongeza dau, wakamchukua Kagoma. Lakini kisheria Yanga walikuwa wana haki. Sasa mwisho wa siku haki kama inafata mkondo, hakuna namna sheria itakaa pembeni. Imebidi busara itumike ili kuweza kumaliza huo mgogoro. Unless kama sheria zingefuatwa, basi Kagoma sasa hivi alitakiwa kuwa Yanga.
Kwani sheria za double signing zinasemaje ukidouble sign?
Ina depend. Unaweza ukasign pre-contract na klabu fulani and then kuwepo na kipengele cha 100% kujiunga na hiyo timu kwa muda fulani, yani kipindi fulani kikifika inabidi ujiunge na hiyo timu.
Kwenye hizi double signing za Kagoma ya Yanga na ya Simba utofauti wake ulikuwa vipi? Ipi ambayo alisign ya moja kwa moja ama kuna moja alisign ya double nani pre ya awali?
Awali, awali free. Yeah.
Kwa sababu Kagoma alikuwa na mkataba na nani? Na Singida.
Yeah.
Mkataba wake ulikuwa bado haujaisha. Umeona eh? Lakini makubaliano yaliyokuwepo ni